Kwa majina naitwa Andrew Samson Gesurura, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Basihaya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Ni mwendelezo wa zoezi la kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama kwenye mtaa wetu unaimarika. Kwa hiyo tumeanza kuhakikisha kwamba maeneo ambayo hayana ulinzi, maeneo ambayo hayana vikundi vya ulinzi shirikishi, basi yanaanzishwa mara moja. Lakini pia jana tulikuwa na kikao na RPC kwenye mtaa wetu hapa, kijumuishwa wajumbe wote wa maeneo yote na wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye maeneo yote. Tulikuwa nao hapa jana kwa ajili ya kuzungumzia mustakabali mzima wa usalama wa mtaa wetu. Kwa tukawa tumekubaliana kwamba zoezi la kwanza kabisa ni kuchukua orodha ya wakazi wa eneo letu wote. Kwa tutakuwa na zoezi hili kila baada ya miezi mitatu kuhakikisha kwamba tunachukua orodha ya wakazi wetu, kutambua anayeingia na anayetoka. Kwa sababu kumekuwa na wimbi la watu kuingia na kutoka, wanafanya uhalifu, wanakuja wanapanga mwezi mmoja, miezi miwili, wanafanya uhalifu, wanaondoka. Kwa sasa tumeazimia kuhakikisha kwamba tunawajua wanaoingia na wanaotoka kila eneo. Lakini pia tutahakikisha kwamba tuna orodha ya wakazi wote wa maeneo yetu. Kwa leo tumeanza na wajumbe ambao kimsingi tumeshawapa nyenzo za kazi, ambao tumepata mdau ametupa makaunta. Hivyo basi ni mwanzo mzuri ambao kimsingi kila mwananchi anayeingia mahali popote ataorodheshwa kwenye daftari hilo, kujua anatoka wapi, anafanya shughuli gani, anajihusisha na nini. Hivyo itatusaidia kung'amua na kujua kwamba nani mhalifu na nani ameingia kwa nia ovu kwenye mtaa wetu. Mnawasihi wananchi wawape ushirikiano mzuri wajumbe ili waweze kuchukua hizo details vizuri. Na mwananchi yoyote ambaye atakiuka au atakataa kutoa ushirikiano, manake tutajua kwamba huyu naye anafuga wahalifu, hasa wenye nyumba na wasii. Wahakikishe wanawapa ushirikiano wajumbe kuwapata wapangaji wao. Kama una nyumba unayo Basihaya, basi hakikisha kwamba unawapa ushirikiano wajumbe kuwajua wapangaji wako wote na mikataba yao, wametoka wapi, wameingia lini na wako kwa muda gani. Lazima tujue hilo. Na wapangaji wanaoingia na kutoka pia wenye nyumba wahakikishe wanawaripoti kwa mjumbe. Tukikuta mpangaji ameingia kuanzia leo, ameingia bila kupata ripoti mjumbe na tupate details zake kufika ofisi ya serikali ya mtaa, tutamchukulia hatua kali huyo mwenye nyumba, ambaye kimsingi tutajua kwamba ni mmoja wa watu ambao wanatuhujumu kwenye masuala ya ulinzi na usalama.
Mimi naitwa Mariam Ahmad Utohi, mwenyekiti wa shina namba 13 mtaa wa Basihaya. Natoa shukurani zetu zote, natoa kwa umoja kwa kuwashukuru, kwa kumshukuru Mheshimiwa ndugu Msaudhi kwa kutuletea vitendea kazi wajumbe wa mashina ili tuweze kuandika wananchi wote kwa kupitia idadi ya wapangaji pamoja na wenye majumba. Kwa hiyo tunatoa shukurani zetu kwa msaada huu waliotupa sisi wenye viti wa mashina. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie, ambariki na aweze kutusaidia na chengine chochote tutakachokuwa na shida nacho kwa uwezo wake. Mwenyezi Mungu amzidishie. Amina. Kwa niaba ya wenye viti wenzangu, asante sana.
Kwa majina naitwa Mgendela Tobias Gama, ni mkazi wa maeneo ya Chasimba. Nimeguswa sana na zoezi linaloendelea, zoezi la kuandikisha wakazi kwa sababu ya kuwatambua kwa ajili ya ulinzi wa serikali za mitaa. Ni wazo zuri sana. Tumeamua kwamba katika serikali ya mtaa wananchi wote tuwaorodheshe majina yao kwa ajili ya ulinzi na usalama nyumba kwa nyumba, ikiwa ni pamoja na kupata picha zao. Na nyumba nyingi zimekuwa na wakazi wapangaji pasipokuwa na wenyeji ambao wamejenga nyumba hizo. Kwa hiyo tumeshauri kwamba ni vizuri kukagua mikataba ya wapangaji, kuhakikisha kuona kila mpangaji anakuwa na mkataba kwa ajili ya kufuatilia hata mapato ya serikali vile vile, withholding tax kwa kila nyumba. Ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanya na tunafurahi sana, zoezi letu linakwenda vizuri kama mlivyoona. Kama mdau nimeamua kujitolea kutoa counter book kwa kila mjumbe wa shina Kwa ajili ya kuorodhesha na kutambua swala la ulinzi na usalama. Hivyo tunashukuru sana kwa sapoti ya serikali ambayo imeendelea kutupatia, kutupa ushirikiano mpaka sasa, na tunaomba serikali iweze kuendelea kutusapoti katika hizi serikali zetu za kibalozi za mashina. Asante sana.